Waliwaita majina mbalimbali, wengine waliwaita wale wa jangwani, wengine waliwaita waasi, wengine waliwaita watu sijui wa nani, lakini nataka niwatangazie leo kwamba kanisa la Watakatifu ni kanisa mojawapo katika makanisa Anglikana Tanzania, lakini pia ni kanisa mojawapo katika Dayosisi ya Ziwa Rukwa. Kwa niaba yenu, wazee wenu waliandika barua kwa askofu mkuu kumuomba kwamba tunaomba msamaha kwa yote yaliyotokea, hatuhitaji kuendelea katika hali hiyo. Sisi nia yetu na lengo letu ni kwenda mbinguni. Na askofu mkuu alipokea barua ile na akawajibu kwamba sasa wamesamehewa, lakini lazima tume mtu kuja sasa kutangaza msamaha huo. Kwa hiyo nimekuja mimi kwa niaba ya Baba Askofu Dr. Maimbo Mndolwa, askofu mkuu wa Tanzania, na yeye ametangaza msamaha kwa kanisa la watakatifu wote. Na kwa sababu hiyo atakuja mwenyewe kufanya yale mengine machache ambayo yanatakiwa kurekebishwa ili tuweze kutembea pamoja. Ilikuwa hamu ya kanisa miaka yote kwamba kanisa la watakatifu wote Sumbawanga na yale makanisa mengine yaweze kuwa kitu kimoja katika uongozi wa Dayosisi ya Ziwa Rukwa. Wakati Dayosisi ya Ziwa Rukwa inaandaliwa, ni ninyi mliandaa, kila mmoja alishiriki, lakini shetani kwa namna moja nyingine akaingilia kati na yaliyotokea hatuhitaji kuyasimulia. Tunachotaka kusimulia ni ukuu wa Mungu, kwamba sasa tunaweza tukatembea pamoja tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Nimefurahishwa sana na uzuri wa kanisa, mandhari yake nje ilivyo, na hata nikahuzunika na kusikitika kwamba jamani, kanisa kama hili miaka 10 na halikuwa sehemu yetu, tumepunjika kidogo kama kanisa Anglikana Tanzania. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba hatimaye basi tumerudi pamoja. Na Baba Askofu Mkuu kama mlivyoomba alipokea barua zenu, na kwa kweli hizi barua za mwisho nimezifurahia sana, kwa sababu katikati hapo tulikuwa tunaandikiana barua. Bwana. Barua nilikuwa napata barua, unapata barua ina peji 3. Ina kurasa 3. Sasa unajua sisi watendaji wa maofisini, ukipewa barua ina peji 3, ujue hiyo sio ndogo, ina maneno kilo 10 10. Ukisoma saa zingine ukirudi nyumbani hata mama anakupikia chakula anasema bwana, ngoja tu mimi nilale kwanza, nitakula kesho. Maana hata hamu ya kula hujisikii kula kwa sababu ofisini huko Mungu unakuja toka vizuri. Lakini namshukuru Mungu sana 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 kwa kweli kwamba mliandika barua nzuri za mwisho na Baba Askofu Mkuu akaridhia maombi yenu na akatangaza msamaha. Amemsikia Baba Askofu Mhazini ametangaza msamaha hapo, na msamaha huu ni wa kanisa. Kanisa linatangaza msamaha kabisa kabisa. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mnapokubali, mlipoomba msamaha na kukubali kusema, maana yake tafsiri yake ya haraka haraka ni kwamba sasa kanisa hili ni mali ya Kanisa Anglikana Tanzania, na kwa sababu hiyo mnarudi katika utaratibu wa kanisa.
Kitu kimojawapo ambacho tunashukuru sana serikali yetu ya mkoa pamoja na ulinzi wote kwa ujumla, tumewasumbua sana kwa habari ya huu mgogoro wetu, kwa sababu hapa kulikuwa na vurugu, tumefanyiana vurugu sana, tumewafanyia vurugu maaskofu wetu, hata hekima zao namna jinsi ya kusamehe, kwa kweli tunashukuru sana. Lakini serikali ya mkoa tunaishukuru sana kwa nyakati tofauti tofauti, kwa madaraka watu waliokuja hapo tofauti tofauti, ukianzia Njolai na wengine wamekuja hapa, kwa kweli wameendelea kuwashauri maaskofu wetu, wameendelea kutushauri na sisi, yani kuto kutumia nguvu sana, wametumia busara na hekima sana serikali ya mkoa kuhakikisha kwamba mambo haya yanafika hapa tulipo. Kwa ujumla niseme tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na tunaomba Mungu Aendelee kuwatumia viongozi wetu yanapotokea haya mambo mengine kughafilika kwa pande zote, kwa pande mbili tofauti, basi waendelee kutumia hekima na maarifa. Nguvu zaidi isitumike, bali hekima ya Mungu itumie zaidi. Kwa kweli nirudie tena, tunawashukuru sana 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 serikali ya mkoa pamoja na ulinzi wake kwa ajili ya kazi hii. Tumefanya vurugu nyingi sana ambazo zingetufanya kwamba tufike mahali tueleweke vibaya, lakini walituvumilia. Hata maaskofu wetu tumewafanyia vurugu sana, lakini bado wametuvumilia. Kwa hiyo kwa hekima zao na Mungu, kwa kweli tunashukuru sana kwa msamaha huu. Mungu aendelee kutulinda na kutupigania kuhakikisha kwamba tunatembea katika njia ambayo ya kutukuza Kristo.